Klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo wao wa kesho ambao wanaenda kucheza dhidi ya timu ya Namungo kwenye mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo wilayani Ruangwa mkoani Lindi, na tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kimeshawasili mkoani Lindi wilaya ya Ruangwa, na tuliona walipofika Lindi waliweza kutumia ndege binafsi ambayo private jet au helicopter ambayo waliweza kutua nayo Ruangwa kabla ya kufika sehemu ambayo kuna uwanja wa Majaliwa. Sasa taarifa ambayo inawezekana ikawa sio nzuri au nzuri pia kwa wapinzani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwamba wachezaji wao wanne ambao wanawategemea kwenye kikosi hicho wanatarajia kukosekana kwenye mchezo huo. Mchezaji wa kwanza ni pamoja na Pacome, siku hiyo ya kesho hawezi kuwepo kwenye mchezo kwa sababu hajasafiri na kikosi hicho. Taarifa ambazo zipo kwamba wachezaji hao wanne wamekosekana kutokana na kuwa na sababu mbalimbali ziwepo za majeruhi pamoja na tatizo za kifamilia. Mchezaji mwingine ni Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper kutoka nchini Mali, na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanacheza dhidi ya Namungo FC. Na mchezaji mwingine ni Joyce Lomalisa, mchezaji huyu kutoka nchini DRC Congo, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao pia hawapo kwenye ratiba ya mchezo wa kesho na hawajasafiri kabisa na timu. Hata ukijaribu kufuatilia picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wachezaji hao wote hawapo kabisa kwenye msafara ambao umeelekea mkoani Ruangwa kwa ajili ya mchezo huu ambao watakuwa wanacheza dhidi ya klabu ya Namungo FC. Na mchezaji mwingine ni Khalid Aucho, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao siku ya kesho watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo kuelekea mchezo huo. Khalid Aucho tunamjua naye ni mchezaji kutoka nchini Uganda, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa ndani ya kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu huwezi kuizungumzia Dar es Salaam Young Africa ya hivi sasa pamoja na mafanikio ukaacha kuzungumzia kiwango cha mchezaji Khalid Aucho, itakuwa ni uongo. Tutazungumza kina Pacome pamoja na kina Diarra, lakini mtu muhimu zaidi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Khalid Aucho, atakosekana. Kwa hiyo kesho wananchi mtarajie kesho kukosekana kwa wachezaji takriban wanne, Pacome, Aucho pamoja na Joyce Lomalisa, na wote hawa ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu ambao mtakuwa mnacheza dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini tu, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa kuna wachezaji wengi ambao wapo. Tunajua nafasi ya Diarra golini itachukuliwa na Metacha Mnata ambaye yupo au Twalibu Msheli. Tukija nafasi ya Joyce Lomalisa yupo mchezaji ambaye ni Kibwana pamoja na Kibabage ambaye kwa hivi sasa kwa muda mwingi ndio amekuwa akianza kuliko Kibwana Shomari. Kwa hiyo nafasi ya Joyce Lomalisa itazibwa na mchezaji huyo, na nafasi ya Pacome huenda kaanza Augustine Okrah, na tunajua kiwango cha Okrah kwa maalivu kwa hivi sasa tunaonekana amesharudi kwenye ubora wake. Ataziba nafasi ya Pacome ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Tunajua ndani ya kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africa umuhimu wa mchezaji kama Pacome kwa namna anavyosaidia timu kupata matokeo hata inapotokea mazingira magumu, lakini kesho tunatarajia huenda akawepo mchezaji Augustine Okrah ndio atakuwa msaada kwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji mwingine ndio kama nafasi ya Aucho, tunajua Jonas Gerard Mkude atakuwepo, huenda akacheza nafasi hiyo pamoja na Zawadi Mauya au Mudathir Yahya anaweza akarudishwa chini kwa ajili ya kuweza kucheza nafasi ya Khalid Aucho ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Na nafasi pia nyingine ya ambayo tunaizungumza ambayo ni nafasi muhimu ndio hivi tulizozungumza, mfuatiliaji wa Home of Sport. Kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa walichonacho bado na nafasi ya kuweza kupambana kuhakikisha timu yao inapata matokeo, kwa sababu kukosekana kwa wachezaji hao wanne tu sio sababu ambayo inaweza kusababisha timu hiyo isipate matokeo. Kukosekana kwa Pacome Zouzoua ambaye atakosekana kwa sababu na sababu ambazo hazijatajwa, lakini inasemekana huenda zikawa ni za kifamilia au majeruhi. Na Joyce Lomalisa pia tunajua uwezo wake kwa namna ambavyo huwa anacheza. Pia kukosekana kwa Khalid Aucho bado pia wananchi mnajua umuhimu, lakini kuna wachezaji ambao wataziba nafasi pamoja na Djigui Diarra, na yeye pia tunajua nafasi, lakini kwenye nafasi ya Djigui Diarra kidogo ndio changamoto. Tuliona siku ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africa walipokuwa wanacheza mchezo wao, tuliona kwa namna fulani hivi kuna mchezo ambao walipokosekana Djigui Diarra akawepo Metacha Mnata, kuna namna fulani ambayo ilisababisha mchezo dhidi ya Tanzania Prison, kuna makosa ambayo walikuwa wanafanya wachezaji hao ambayo yalisababisha kuweza kugharimu timu, japo timu haikuweza kupoteza mchezo huo. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.